Halo, kantangaze babu. Naitwa Bista. Kila siku, kila siku ziendazo kwa Mungu naangalia Icon TV, channel namba 1 kwa sasa kwa vijana. Sijui wewe unasubiri nini mwenzangu?
Waandishi wa habari, karibuni hapa Magomeni wa chama cha wananchi CUF, ambapo hivi leo chama chetu kimeweza kuwaita ili kuzungumza na Watanzania kupitia kwenu juu ya mambo ya msingi kabisa kuhusu nchi yetu. Kwa hiyo kwanza tuwaombe radhi kwa sababu ilikuwa tuanze mkutano huu saa 5, lakini kwa sababu za kimiundombinu na jiji hili mnalijua, kiongozi ukijichanganya tu ukaweka commitment mbili asubuhi kwamba utaanza na hii alafu ukimbie hapa, inakuwa ni makosa makubwa sana. Lakini kama mnavyofahamu, press zingine zote ambazo huwa tumekuwa tunaziita tumekuwa tukianza mapema sana. Kwa hiyo leo tuwaombe radhi sana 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 kwa kuweza kuwakalisha katika kipindi hiki cha takribani saa nzima hapa ofisini. Ndugu zangu, leo chama cha wananchi CUF kinayo mambo kama matano ambayo kinataka kuzungumza na umma wa Tanzania. Katika kipindi kirefu hapo katikati mlikuwa mmetuona tuko kimya, hatuzungumzi sana. Mambo madogo madogo mnafahamu, kwa sababu sasa hivi pana teknolojia za hali ya juu, tulikuwa tukiendelea kuwasiliana mara kwa mara kupitia katika mitandao ya kijamii na kadhalika. Wakati mwingine tukisema mambo binafsi, lakini nyakati zingine tukizungumza mambo mazito na makubwa ya nchi yetu. Sasa lengo la mkutano huu ni kuitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania kwa pamoja waweze kutengeneza tafakari kubwa ambayo italisaidia taifa letu kurejea katika misingi yake, kwa sababu taifa letu limepoteza misingi, na taifa lolote linalopoteza misingi linaingia kwenye hatari ya kuangamia. Sasa kwa sababu sisi ni chama cha siasa na hatutaki taifa letu liangamie, tunaona ipo haja ya kushirikishana na nyinyi wanahabari na Watanzania na serikali yetu ili kutoliingiza taifa letu katika maangamizo. Sasa kati ya mambo matano ambayo tunakwenda kuyazungumza, jambo la kwanza, chama chetu leo kinataka kuzungumzia matukio mabaya kabisa ya kinyama, ya kikatili ambayo huenda ulitegemea wanyamapori wafanyiane matendo hayo katika mbuga za wanyama, kwa sababu wanyamapori hawana akili vichwani mwao, yaani hawana akili kama za binadamu, lakini matendo hayo yamekuwa yakitokea hapa Tanzania. Na bahati mbaya zaidi, matendo na matukio hayo yanatokea, tuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyochaguliwa na wananchi, ambayo jukumu la kwanza, na hili ni swala la kikatiba, jukumu la kwanza kubwa la serikali yote duniani ni kusimamia uhai na mali za wananchi katika taifa. Kwa hiyo utagundua kwamba uhai ndiyo haki ya kwanza ya mwanadamu. Ili haki zingine zote za mwanadamu zifanye kazi, lazima mwanadamu awe hai. Kwa hiyo mtu akisha kufa Hawezi kupata haki ya kupiga kura. Marehemu hapigi kura, marehemu hatibiwi, marehemu hatoi maoni. Haki ya msingi ya kikatiba, haki ya utu, haki ya kulinda uhai wa wananchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepotea, na sasa hivi limekuwa ni jambo la kawaida. Hata nyinyi waandishi wa habari hamuoni jambo la ajabu. Yaani hamuoni jambo la ajabu tukitoka hapa mkasikia Mtatiro kapigwa risasi 100. Ni jambo la kawaida. Matukio haya yamezidi, na serikali ipo na wadau tupo. Sasa kwa kifupi, pana matukio kadhaa ambayo tunataka tuwakumbushe. Kwanza, matukio ya Mkiru, Mkuranga, Kibiti, Rufiji. Pana genge la wahuni lilijitokeza maeneo hayo na kuanza kuua watu. Viongozi wa CCM takribani 17 wakauawa. Vijana wetu wa jeshi la polisi wakauawa. Chama chetu mnakumbuka kilitoka hadharani kikaitaka serikali ichukue hatua kali na ilibaini genge hili na wahusika wafikishwe kwenye vyombo vya habari. Matokeo yake mnakumbuka, operation ilikwenda kule ikafanywa na vyombo vya ulinzi na usalama. Matukio ya kinyama kabisa yakatokea huko Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Mpaka leo tunavyozungumza, jeshi la polisi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halijatoka hadharani likaeleza Watanzania ni nani aliyekuwa akiongoza yale mauaji katika wilaya za Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Ndugu zangu, hatuwezi kujenga taifa moja kama mauaji yanatokea, watu wanakufa, wanaua kinyama, wanazikwa, vyombo vya habari vinakwenda kufanya operation, hakuna mrejesho. Mtakumbuka wabunge wetu na hata wabunge wa Chama cha Mapinduzi na wale wapinzani katika bunge lililopita mwaka jana walisisitiza kwamba iko haja ya bunge kupewa ripoti za mauaji ya Mkuranga, Rufiji na Kibiti. Mpaka leo ripoti hiyo haijatolewa na serikali kwenda bungeni. Mpaka leo bunge lilikatazwa kujadili mambo ya Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Sasa wawakilishi wa watu ambao ni wabunge wanakatazwa kujadili mambo yanayohusu uhai wa watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vyombo vya usalama vinajifanyia operesheni bubu zake, havirejeshi mrejesho kwa wananchi. Kwa hiyo leo hatujui nani alikuwa anaua watu Mkuranga, Rufiji na Kibiti, ili mtu huyo akionekana Arusha, wananchi wa Arusha wasaidie kusema yule wa Kibiti amekuja huku. Yamebaki kuwa ni mambo ya ndani ya serikali. Sasa serikali ambayo watu wake wanauawa kwa makumi, alafu hairejeshi mrejesho kwa wananchi, nani ameua watu hawa 10, 20, mapolisi, viongozi? Hii ni serikali ya ajabu sana duniani. Na kwa utaratibu huu, matukio ya viongozi na wananchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kuuawa yataendelea. Yataendelea kwa sababu yanapotokea hatuoni wauaji wakifikishwa kwenye vyombo vya sheria. Rahisi sana kuelewa. Nchi yoyote duniani mauaji yanapofanyika, wauaji wanatafutwa, wanafikishwa kwenye vyombo vya dola. Hapa Tanzania mauaji yanafanyika watu 20, 30. Bunge halipewi ripoti, wananchi hawapewi ripoti, maisha yanaendelea. Ndugu zangu, pana mauaji mengine mengi yametokea, mengi. Tarehe 1 Februari mwaka 2016, mwaka juzi, katika utawala huu huu, diwani wa Kimwani kule Muleba, huyu ni diwani wa chama cha wananchi CUF, anaitwa Sylvester Miga, alivamiwa nyumbani kwake na kukatwakatwa mapanga na akauawa.
Viongozi wetu wa chama cha wananchi CUF pale Bukoba wakatoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi. Palikuwa na viashiria vya kutosha vinavyoonyesha ni nani ambaye amemuua diwani wetu wa kata ya Kimwani pale Muleba. Vyombo vya usalama havikumchukulia hatua muhusika eti kwa sababu ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Vyombo vya usalama vikawakamata watu wengine wawili ambao kwa mtizamo wetu hawahusiki moja kwa moja na tukio lile. Muhusika mkuu mpaka leo hajakamatwa. Tarehe 4 Novemba mwaka 2015, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita Alphonse Mawazo aliuawa kikatili pale Katoro. Alphonse alikuwa amekwenda kusimamia uchaguzi wa diwani wake, akavamiwa na vijana wanaodhaniwa kuwa Green Guard ya Chama cha Mapinduzi, wakamkatakata mapanga, na wale vijana wanafahamika mpaka kwa majina na sura. Wale vijana hawajakamatwa mpaka leo. Mwaka jana ndugu yetu Ali Juma Suleiman ambaye ni kiongozi wa CUF ngazi ya jimbo akafariki. Zanzibar imejigeuza kuwa nchi ya kutunza mazombi. Mazombi wamekuwa wakishambulia wafuasi wa Chama cha Wananchi CUF na wanalindwa na dola. Sasa dola ambayo inahubiri amani, inahubiri utengamano, inahubiri utulivu, haiwezi kuwa dola inayoongoza na kutetea makundi ya kihalifu. Pale Zanzibar chama chetu kina ushahidi wa wazi. Yale mazombi yanavyokuwa yanaenda kuvamia, kwa mfano wanachama wa CUF wanatoka kwenye mikutano, wanatoka kwenye shughuli zao, yanawavamia, yanawapiga na manondo, yanawapasua na mapanga na vyuma na kadhalika. Na wakati mwingine magari ya serikali yanaonekana yakiwa na vikundi hivi. Nyakati mwingine makundi haya yanabeba bunduki hadharani na vyombo vya dola vipo. Tuko kwenye jamhuri ambayo wahuni wanaweza wakabeba bunduki, wakapiga risasi, wanaweza wakajeruhi wananchi na dola ipo. Pale Zanzibar huu ni mfano mmoja, mingine iko mingi sana. Jamhuri yetu hivi sasa mauaji na kuumiza watu na kuua watu imekuwa ni jambo la kawaida. Juzi mnakumbuka tukio la kada wa Chadema katika jimbo la Kinondoni hapo, Daniel John. Daniel na wenzake wakitoka katika kampeni ya kumnadi Salum Mwalimu wakatekwa. Kesho yake huyu Daniel John ambaye ni kiongozi wa Chadema kata ya Hananasif, mwili wake ukaokotwa Coco Beach, ameuawa. Hii ndiyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuliyoachiwa na Nyerere na Karume. Kuuawa imekuwa kitu cha kawaida. Watanzania wanalazimishwa wazoee mauaji. Mnafahamu tukio la huyu binti mdogo ambaye tumemzika juzi Rombo, Aquilina. Ameuawa kikatili. Ameuawa na vyombo vya dola. Na vyombo vya dola, polisi hawawezi wakajitetea kwa kumuua Aquilina kwa sababu ni kawaida yao. Kuna orodha kubwa kabisa ya matukio ambayo polisi wamewashambulia raia bila sababu. Mnafahamu miaka kadhaa iliyopita polisi waliwateka wale wafanyabiashara wa madini, wakaenda wakawafunga kamba, wakawafunga vitambaa, wakawaua. Ripoti ya jaji baadaye ikaja ikaonesha wameuawa na polisi.
Sasa jeshi la polisi ni jeshi ambalo linapaswa kuwa karibu na watu wake, linapaswa kuwalinda watu wake. Akwilina juzi anapigwa risasi, na pana watu wanadhani kwamba wanaona huruma zaidi kwa sababu hakuwa kwenye maandamano. Pana watu wanadhani kwamba angelikuwa kwenye maandamano alistahili kupigwa risasi. Sio kweli. Polisi katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania hawana mamlaka ya kumpiga mwandamanaji risasi. Huku ni kucontradict katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko very clear. Wananchi wanayo haki ya kufanya maandamano ya amani, wana haki ya kufanya mikusanyiko. Kwa hiyo there is no way labda ikatungwa hapo sheria fulani ya kuwaruhusu polisi wapige risasi waandamanaji. Polisi wanaweza kutumia reasonable force katika sheria, nguvu ya kadri. Wanaweza kutumia mabomu ya machozi wakatawanya waandamanaji. Wanaweza kutumia risasi za mipira wakawatawanya waandamanaji. Unabebaje bunduki iliyonunuliwa kwa kodi ya Mtanzania? Mtanzania huyu maskini unampiga risasi mguuni, unampiga risasi kichwani. Huyu aliyelipia hela za kununua bunduki, wewe umekabidhiwa ubebe bunduki, unampiga risasi unamuua. Maisha yamekuwa tena hayana thamani katika jamhuri yetu. Sasa matukio ya mauaji yako mengi kabisa. Pana hili la kada wa Chadema Kilombero, diwani amefuatwa nyumbani kwake mapema, amekatwa katwa mapanga kama vile ambavyo kitunguu kinakatwa, amekatwa katwa. Ni tukio la ajabu kweli kweli. Sikumuona hata rais wetu amekemea. Juzi kifo cha Akwilina, polisi walivyompiga risasi ya Akwilina, serikali ikakimbia, rais akatoa tamko, mawaziri wakamia pale msibani na kila kitu kikafanyika. Kada wa Chadema juzi ametekwa, ameuawa, serikali iko kimya. Huyu diwani wa Kinondoni wa Kilombero ameuawa wa Chadema, serikali iko kimya. Serikali inafurahia viongozi wa upinzani wanavyokatwa katwa na kuuawa. Ndio tafsiri yake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye the comforter in chief katika Jamhuri ya Muungano, ndiye mfariji mkuu wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais analo jukumu la kuugua na kupata maumivu makali mwananchi mmoja anapouawa, kama vile anavyopaswa kupata maumivu makali mtoto akifariki kwa ugonjwa wa malaria wakati malaria inatibika, kama vile anavyopaswa kuumia kijana akipata virusi vya ukimwi wakati angeweza kuwa na elimu na kaishi maisha marefu zaidi. Sasa matukio mabaya namna hii yanatokea, viongozi wanakaa kimya. Viongozi wa upinzani wanavyouawa kinyama, serikali ikakaa kimya. Tafsiri yake kwa wale wauaji ni kwamba serikali imewapatia go ahead, endeleeni kuwa wapinzani kwa sababu hawana thamani. Matukio haya yanajenga visasi, yanajenga chuki, yanaleta uhasama, yanakuza mparaganyiko, yanaua utu, yanamaliza haki za kuishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na yakiachwa yaendelee, taifa letu litaangamia. Sasa mnafahamu kwamba watu wamekuwa wakitekwa. Mnafahamu kwamba mpaka leo Ben Saanane tokea tarehe 18 Novemba mwaka 2016 Ben alipotea. Mpaka leo hatujui alipo.
Mwandishi mwenzenu Azory wa gazeti la Mwananchi ametekwa mchana kweupe, watekaji wakiwa kwenye gari. Ameenda kumwaga mke wake, watekaji hawajamruhusu atoke kwenye gari. Ameenda kumuuliza mke wake, nadhani shambani, ufunguo wa nyumba uko wapi? Akagana na mke wake, yuko na watekaji wake, mchana kweupe. Azory. Lakini sote tunafahamu, na nyinyi waandishi mnafahamu, na Watanzania wanafahamu kwamba Azory alikuwa anafuatilia matukio ya utekaji na upoteaji wa watu katika wilaya za Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Kwa hiyo ni rahisi kujua kina nani ambao walimshikilia Azory. Na kwa utaratibu huu wa namna hii, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinajitia madoa makubwa kweli kweli. Kwa sababu usidhani kwamba Watanzania hawahisi kwamba huenda watu hao wanatekwa na vyombo vyao vya usalama. Wanahisi. Watanzania wana akili. Lakini huenda wakisema watakamatwa. Vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi yoyote lazima viaminike, na watu wa kwanza wa kuviamini vyombo hivyo ni raia. Kwa utaratibu huu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinatuangusha. Tunalo jeshi kwa mfano imara kabisa, kati ya majeshi bora kabisa Afrika, jeshi letu la ulinzi. Hata kama halihusishwi katika hizi operation za polisi na usalama wa taifa, lakini majeshi yanapochafuka katika nchi yanachafuliwa. Na tuna jeshi lenye weledi, linafanya kazi kubwa katika nchi mbalimbali, limeshiriki katika ukombozi wa nchi nyingi sana barani Afrika. Kwa nini tunaruhusu vyombo vyetu vichafuke? Watu wanatekwa. Mashambulizi, mnakumbuka Lissu? Nakumbuka tukio la Lissu. Binadamu anapigwa risasi karibia 38. Risasi zaidi ya 10 zinaingia mwilini mwake. Haya matukio yote ambayo tunayazungumza hayana majibu. Mbunge anapigwa risasi 38. Mbunge. Hivi mwananchi wa kawaida ana hali gani? Halafu hatua haichukuliwi. Na wauaji wa namna hii, wedha wanatumwa na dola, wedha wanajituma, wedha wametumwa na nani, wakiachwa waendelee, hawataishia kuua viongozi wa upinzani peke yake. Pana pointi itafika, watatuulia viongozi wakubwa wa serikali na nchi itaingia kwenye machafuko. Tunavyotunza wauaji, wanakunywa damu za watu katika nchi yetu, siku moja wanakunywa damu zetu. Sasa matukio ya Lissu, amepigwa risasi zote zile, mpaka leo fedha ambazo wabunge wetu wote wa vyama vyote walizichanga pale bungeni na baadaye uongozi wa bunge ukazituma. Na sasa mwishoni tutasema chama chetu kinataka nini kifanyike. Jambo la pili kubwa, mashambulizi dhidi ya demokrasia. Na ndugu zangu, pana watu wana hofu tukiongelea mashambulizi dhidi ya demokrasia kwamba tutamtaja rais wetu Magufuli. Na pana watu huku wameelekezwa kwamba kumtaja Rais Magufuli ni dhambi. Mimi ni Mkatoliki. Rais Magufuli ni Mkatoliki. Sote tunasali kila siku. Rais Magufuli anajua Sio dhambi kumtaja. Kwa hiyo tutamtaja, na tutamtaja kwa sababu yeye ndiye rais wetu, yeye ndiyo kiongozi wetu mkuu wa nchi, yeye ndiyo kiongozi wa taifa hili. Kwa hiyo mambo yakiharibika, uvunjaji wa kikatiba ukifanyika, uvunjaji wa sheria ukifanyika, mtu mwenye dhamana na wajibu wa kwanza ambaye tunamhoji ni rais wetu. Kwa hiyo pana watu wanajidanganya huko kwamba huenda tutaacha kumsema Rais Magufuli. Ndiyo, tutaacha kumsema Rais Magufuli siku akiacha kuwa rais wa Tanzania. Akimaliza kipindi chake akarudi kijijini kwake. Kwani umesikia tunamsema Kikwete? Sasa chini ya utawala wa Rais Magufuli kumekuwa na mashambulizi makubwa ya kidemokrasia. Namna yafahamu, shughuli za kisiasa zimepigwa marufuku kwa amri ya rais, lakini Chama cha Mapinduzi wanaendelea na shughuli zao za kisiasa. Sasa hivi Humphrey Polepole anazunguka nchi. Zitto juzi amekwenda hapa Morogoro, ametiwa kwenye msukosuko. Viongozi wetu wa bunge mwaka jana walikwenda kwenye ziara fulani kusini, wakatiwa kwenye matatizo, wakakamatwa, baadaye wakaachiwa. Katibu mkuu wetu Maalim Seif Sharif Hamad amekwenda kwenye ziara kubwa kabisa mikoa ya kusini, ikazuiwa. Vikao vya ndani tu hivyo, sio mikutano ya hadhara. Mimi nimekwenda ziara kadhaa ikiwemo Tanga, polisi wakatandazwa Tanga, nikafatwa nikaambiwa hupaswi kuonekana Tanga. Chama cha Mapinduzi wanaendelea na shughuli zao za kisiasa, tena wao wanafanya mikutano ya hadhara wazi wazi, na wakati mwingine hata shughuli maalum zenye nidhamu yake na utaratibu wake na itifaki zake, siasa zinaingizwa. Tunakumbuka mwaka jana palikuwa na shughuli ya kijeshi pale Arusha. Baadaye rais wetu, shughuli ya kijeshi, rais wetu baadaye anaanza kupokea wanachama wapya. Shughuli ya kijeshi, unapokea wanachama wapya. Kwa hiyo serikali inaendelea na shughuli zake za kisiasa, vyama vya upinzani vimezuiwa kufanya shughuli za kisiasa. Sambamba na hilo, matukio ya kuwabambikizia kesi viongozi wa vyama vya upinzani, madiwani, wabunge, wanachama, na baadaye kuwanyima dhamana yamekithiri, ni makubwa kabisa kabisa. Tuna mfano, tuliona mbunge pale Lema amekaa miezi kadhaa gerezani. Juzi tumeona Sugu, kwa makosa ambayo yanadhaminika mtu ananyimwa dhamana. Tumeona hawa vijana waliopigwa risasi na polisi kwenye maandamano ya Chadema hawajafikishwa mahakamani, wamekataliwa na polisi na wana majeraha ya risasi. Hapo ndipo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefika. Sasa tuna rais na hawezi kukwepa wajibu wake. Lazima hatua za msingi zichukuliwe. Pana matukio ya kufilisi viongozi wa vyama vya upinzani. Mnajua nini anafanyiwa Freeman Mbowe? Pana mambo mengi yanayoendelea. Niliona pale yule mzee Sumaye, waziri mkuu mstaafu, ananyang'anywa shamba lake, lakini pana wazee wengine wastaafu najua wana mashamba makubwa kuliko Sumaye. Pana rais mmoja mstaafu, mimi na kashamba fulani huku Mkuranga, nimepakana na yeye, ana shamba kubwa maekari, na lile shamba hajaliendeleza na ni lake na hajanyang'anywa. Kwa hiyo pana mikakati mikubwa, udhibiti wa vyombo vya habari, demokrasia. Na mambo haya hayafanywi kwa bahati mbaya, Na udhibiti huu umekwenda mpaka kwa viongozi wa dini. Askofu wetu Mwasham Severin Niwemugizi wa jimbo Ngara pale Katoliki, alivyomkosoa Rais Magufuli, siku chache baadaye maafisa wa uhamiaji wamejaa ofisini kwake, wanaenda kumhoji ikiwa yule mzee ni raia ama sio raia. Mungu wangu, mzee amezaliwa hapa, amesomea hapa, amekuwa hapa, amekuwa askofu hapa miaka yote mpaka anazeeka. Dola inayominya demokrasia haiachi chombo cha habari salama, haimwachi mtu binafsi salama, haimwachi kiongozi wa dini salama, haimwachi mfanyabiashara salama. Maana ya uminywaji na uvunjwaji wa demokrasia katika nchi ni kuvuruga mifumo yote ambayo inawapatia haki watu, kuwatisha, kuwatweza, kuwadhalilisha na kuwaumiza. Haya yanaendelea. Zakari Kakobe, mnajua kesi yake. Askofu Zakari ameeleza tu vizuri kwamba pana makosa makubwa yanaendelea katika nchi, na kwa sababu mkuu wa nchi ni Rais John Pombe Magufuli, rais atubu. Askofu huyu ni kiongozi wa kiroho, anamshauri kiongozi wa nchi. Pana watu wanakimbilia wanasema maaskofu wanaingilia siasa. Jamani, maaskofu naturally, kiasili ni wanasiasa. Hakuna namna ambayo utawatenganisha viongozi wa dini na siasa. Viongozi wa dini wanakula, wanavaa, wananunua vocha, wanajaza mafuta, wanafanya kila kitu. Siasa. Kwa hiyo viongozi wa dini wanaposimama wanasema uchumi wa nchi unayumba, hawaingilii siasa, wanafanya majukumu yao makubwa kama raia. Ukienda ukasoma vitabu vya Agano la Kale utakumbuka manabii na mitume zamani walifanya kazi kubwa sana ya kuwahoji watawala. Mnakumbuka mfalme Nebukadneza alijulishwa na nabii kwamba siku zako za utawala wako zimefanya nini? Zimekwisha. Kwa hiyo kazi ya viongozi wa dini kuionya, kuikosoa, kuinasibu, kuinasihi, kuishauri serikali haikuanza leo. Imeanza maelfu ya miaka yaliyopita. Sasa Kakobe akaenda pale, akasachiwa, akapekuliwa, uchunguzi ukafanywa TRA. Kisa amesema yeye ana fedha kuliko serikali, ambayo tafsiri yake ilikuwa, mimi nilielewa moja kwa moja, kwa sababu hawa watu wa kiroho, viongozi wa dini, wao ni matajiri kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu hakuna utajiri mkubwa duniani kama utajiri wa roho. Serikali ikakimbilia utajiri wa mali, ikaenda kumsaka Kakobe. Juzi nimeona TRA wanatoa ripoti imejaa propaganda. Ripoti ile inataja mpaka kiasi cha fedha ambacho kinamilikiwa na kanisa la Kakobe. Kosa kubwa kweli kweli. Na juzi nimemwona mzee Kimei wa CRDB anaionya serikali kwamba ikome na isithubutu na isi-entertain kujaribu kuendelea kutoa taarifa za wateja bila idhini ya mahakama. Ikilazimika kwamba ni lazima taarifa za mteja zitoke, basi mahakama ndiyo itoe oda, sio vyombo vya dola. Nchi ambazo zilijaribu kuweka wazi fedha halali wanazomiliki watu ikazitangaza hadharani, wawekezaji walikimbia, watu wenye fedha zao waliweka fedha zao mahali pengine. Maana ukisema huyu mtu ana bilioni 8, unatangaza hadharani ana bilioni 8 point hii, una encourage kesho majambazi wamfuate kwenye gari yake wamuue. Una encourage avamiwe nyumbani kwake, usalama wa familia yake upotee. Una encourage yeye na wale waumini wake waingie kwenye matatizo. Lakini tunajiuliza, mimi ni Mkatoliki, sisi Wakatoliki tunatoa sadaka katika misa. Mimi sioni raha Kwa sababu Katoliki inanipatia mimi huduma za kiroho. Sioni haja ya kujua kuna fedha ngapi ziko kwenye akaunti. Sana sana kila Jumapili tunatangaziwa, Jumapili ijayo kiasi hiki kilikusanywa. Hiyo inatutosha kama waumini. Lakini sio tuanze kuelezwa akaunti yetu hivi sasa ya kanisa la Roman Catholic ina bilioni 100. Ili iweje? Na kwa nini basi kama serikali imeamua kutangaza fedha zilizomo kwenye akaunti za makanisa, kwa nini itangaze fedha za Kakobe peke yake? Mbona pana makanisa mengi wa Adventista, KKKT, Pentecoste, yako mengi. Pana misikiti ina fedha. Hivi kweli leo serikali imeshindwa kuleta viwanda, inakuja na tangazo la kutangaza sadaka za kanisa fulani ni shilingi ngapi? Hilo ni jukumu la serikali. Demokrasia, dini zimeingiliwa. Ununuzi wa madiwani na wabunge. Katika mkakati wa serikali ya sasa wamebuni mkakati wa kununua madiwani na wabunge. Na mimi nataka kuwaeleza kwamba wananunua madiwani na wabunge, na wananunua kwa vipande vya fedha. Wameirejesha nchi enzi za utumwa, ambapo binadamu alikuwa anapangiwa bei, anakabidhiwa bei na ananunuliwa. Leo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watu wananunuliwa kwa vipande vya fedha. Enzi za utumwa zimerudi. Mtumwa ananunuliwa kwa fedha ili akamtumikia bwana mpya aliyemnunua katika eneo lingine. Siasa za kununua watu kwa vipande vya fedha. Na hakuna ufisadi na rushwa kubwa katika nchi yoyote kama rushwa ya kimfumo, system corruption au systemic corruption. Huu ni ufisadi mbaya kabisa. Wanasiasa wananunuliwa kwa pesa, tena chini ya serikali ambayo inajinasibu kwamba yenyewe inapambana na rushwa na ufisadi, inatenga bajeti, inatenga fedha za kuwanunua madiwani na wabunge. Fedha. Viongozi wa kiserikali ambao wanahusika na ununuaji wa wabunge wamerekodiwa, taasisi zinazohusika zimefikishiwa ushahidi kwamba huyu angalia anazungumza, anampatia huyu diwani maelekezo ya kununua, huyu mtu akamatwe. Viongozi wanapandishwa vyeo. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawa encourage watendaji wake kwamba endelea kununua zaidi, kwa sababu atakayenunua zaidi madiwani na wabunge huyu atapanda vyeo zaidi. Ndio tafsiri. Demokrasia iko mashakani. Haya majimbo na kata vikibaki wazi, kwa mujibu wa sheria zetu, uchaguzi unarejewa. Juzi tume ilitangaza kwamba kwa wastani uchaguzi wa marudio wa Kinondoni wanatumia shilingi bilioni 1. Mpaka sasa chama chetu kimefanya hesabu za haraka haraka na kugundua tokea utaratibu wa kununua madiwani na wabunge umeanza, taifa letu limepoteza takriban shilingi bilioni 10, 10 billion kwa ajili ya kununua wanasiasa. Hasa kwa taifa maskini kama haka ambako kila mwaka vijana takribani milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira, na kataifa ketu kana uwezo wa kutoa ajira kwa vijana 50,000. Tunachukua bilioni 10, 10 billion, tunakwenda kununua madiwani na kurudia uchaguzi. 10 billion. Tungeokoa maelfu ya vijana kuwapatia mikopo wakafanya biashara wakawa wajasiriamali. 10 billion.
Zunguka huko uone namna ambavyo watoto wetu wanakufa kwenye mahospitali, hawana madawa, hawana panado, hawana dawa ya kutumia maamuzi, dawa ya kutuliza maumivu. Serikali inatumia 10 bilioni kwenye chaguzi za marudio. Huku ndo kujenga Tanzania mpya, huku ndo kujenga uchumi wa viwanda. Kipengele cha mwisho katika eneo hili la uuaji wa demokrasia katika nchi yetu, majuzi mnafahamu na nadhani mnataka kujua, polisi Zanzibar tarehe 18 Februari walivamia makao makuu ya chama cha wananchi CUF pale Mtendeni Zanzibar. Kwa wale ambao hawafahamu vizuri, chama cha wananchi CUF kikatiba kina makao makuu na kina ofisi zake kuu. Makao makuu ya chama chetu kikatiba yako Mtendeni Zanzibar, kama ambavyo ya CCM yalivyo pale Chimwaga Dodoma. Hapa Dar es Salaam tuna ofisi kuu ile ya Buguruni ambayo vyombo vya dola na CCM na bwana yule wameikalia. Sasa wameona kukalia ofisi ile haitoshi, wameanza kuleta vurumai kwenye makao makuu ya chama. Kwa hiyo dazani na dazani za polisi wakiwa kwenye magari wamevamia ofisi ile, wakaiteka, wakaiweka chini ya ulinzi, wakafunga, wakazuia watu wasipite, watu wasiingie wala kutoka. Polisi wanaulizwa ati mnatafuta nini? Wanasema ati wanatafuta silaha za milipuko pamoja na bunduki za SMG, CUF imetunza ofisini. Kweli? Miaka iliyopita mkuu wa jeshi la polisi, Inspector Jenerali Polisi Maita, siku moja kabla ya uchaguzi alitoka hadharani kwenye vyombo vya habari, wakati huo CUF ilikuwa inaonekana inaenda kuiangusha CCM, akautangazia umma wa Tanzania kwamba CUF imeingiza majambia na visu na silaha ili kwenda kuchinja wananchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Enzi za Maita zimerudi. Leo makao makuu ya chama chetu inavamiwa kwamba Maalim Seif anakaa na SMG, anatunza mabomu, anatunza tindikali, kwamba Salim Bimani ambaye ni mkurugenzi wetu pale makao makuu. Jamani, tumefika hapo. Polisi wanadai eti wameelezwa kwamba haraka SMG zimeingizwa. Jeshi la polisi kwa hadhi hii ambayo wanajitengenezea, wanaporomosha ueledi wao kiasi hiki, wanawatumikia wanasiasa, wanaliumiza taifa letu. Taarifa ambazo tunazo ni kwamba polisi walivamia ofisi zetu kwa mikakati miwili, na tunataka kuwaeleza Watanzania. Mkakati wa kwanza, uvamizi ule wa tarehe 18 Februari pale Mtendeni Zanzibar. Mkakati wa kwanza wa polisi walikuwa wametumwa na tumeelezwa kwamba moja ya magari waliokuwa nayo yalikuwa yamebeba hizo silaha ambazo walikuwa wanataka kuzipandikiza katika ofisi zetu ili waimplicate viongozi wetu. Kwa sababu sasa hivi moja kati ya mkakati mkubwa ambao wameendelea nao, wanataka wakamate viongozi wa CUF, wawapatie kesi mbaya ambazo hazina dhamana, wabakie magerezani. Sambamba na hilo, polisi walienda pale kimkakati ili wapandishe magorofani kule kwenye ofisi yetu, waangalie mazingira ya nje vizuri, wajipange, kwa sababu wana mkakati wa pili eti wa kumsaidia Lipumba aende akaikalie ofisi yetu ya makao makuu pale Zanzibar. Na tayari tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu, msajili wa vyama vya siasa Jaji Mtungi alivunja Alivunja amri ya mahakama akatoa fedha kiasi cha shilingi zaidi ya milioni 138, 139 akamkabidhi Lipumba. Lengo la msajili kutoa haraka haraka zile fedha ilikuwa ni kuwezesha mipango yao ya kuvamia makao makuu ya chama Zanzibar. Na haraka haraka fedha zingine za mkakati takribani milioni 15 zikatumwa kule Zanzibar na fedha zingine zikapelekwa in cash. Vijana wale wa mazombi wakawa wameratibiwa. Kilichookoa hali ya Zanzibar ni uimara wa sekta ya walinzi katika chama chetu, sio wale walinzi wanaomlinda Lipumba. Ule mkakati umefeli, lakini tunajua kwamba wana mpango wa kufanya mkakati wa pili wa kujaribu kuvamia makao makuu ya chama. Sasa unajiuliza, hivi jamani, mpaka watu wauane si imetosha? Si dola imejaribu kuivuruga CUF, imekalia moja ya ofisi kuu za CUF hapo Buguruni. Dola imekalia ile ofisi pale inalindwa na bunduki za serikali saa 24. Wanadhani hatujui? Sasa wanataka kuifikisha CUF wapi? Kwenye ukuta. Sasa tukio la juzi la Zanzibar, chama chetu kimelichukulia kwa uzito mkubwa na tunaendelea kuchukua hatua za kina kuhakikisha kwamba tunadhibiti vitendo hivyo. Lakini dola itambue, isipeleke CUF ukutani. CUF imekuwa na msimamo wa kulinda amani ya Zanzibar. Dola iache CUF ilinde amani ya Zanzibar. CUF isiendelee kuchokozwa, kwa sababu ipo siku viongozi wa CUF watachoka, watawaacha wanachama wachukue maamuzi makubwa ya kukilinda chama chao. Hilo likifanyika, Zanzibar haitakuwa salama, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitakuwa salama. Dola ijitafakari. Jambo kubwa la tatu, ndugu zangu wa Tanzania na vyombo vya habari, toka awamu ya tano imeingia madarakani chini ya rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, mihimili ya kikatiba inayopasa kuilinda Jamhuri ya Muungano wa tunavyozungumza sasa hapa, bunge letu hivi sasa limegeuzwa kuwa tawi la serikali. Yaani bunge sio muhimili sawasawa na serikali. Mabunge yote duniani kazi yake kubwa ni kuidhibiti serikali, kuishauri serikali, kuifuatilia serikali, kuisimamia serikali. Leo bunge letu limekubali kudhibitiwa na serikali. Hali hii inalifikisha taifa letu mahali pabaya sana. Mnafahamu leo pale Chato, uwanja wa ndege unajengwa pale Chato kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania takribani shilingi bilioni 38 tunajenga uwanja. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halikuwahi kukaa kikao chochote likapitisha fedha zile ziende kujenga uwanja wa Chato. Bunge linadharauliwa. Bunge limewekwa mfukoni. Mahakama yetu ambayo ndiyo chombo cha kulinda haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa inadhalilishwa hadharani na muhimili wa serikali. Leo ni jambo la kawaida kabisa rais wetu kusimama hadharani akawaonya majaji, akaionya mahakama. Kwa utaratibu wa kawaida na kwa waliosoma sheria wanajua hivi ni vitisho dhidi ya haki, ni vitisho dhidi ya muhimili ambao unatoa haki.
Sasa tutakavyomalizia tutaeleza nini kifanyike katika eneo hili. Jambo la nne kabla ya la tano, hali ya uchumi wa nchi. Ndugu zangu, uchumi wa taifa letu hivi sasa unaanguka. Tafsiri rahisi ya uimara wa uchumi wa nchi yoyote duniani ni wananchi kuwa na uwezo wa kifedha katika mifuko yao. Nyote ni mashahidi, mzunguko wa fedha katika nchi yetu umekufa. Hali ni mbaya, mabiashara yanafungwa, mabenki yanafungwa, uwezo wa mabenki yetu kukopa na kukopesheka umeanguka. Kwa hiyo wajasiriamali wanaathirika, wakulima wanaathirika. Mfumuko wa bei, hasa bei za bidhaa za chakula, umewashinda wananchi. Makampuni na waajiri hivi sasa wanapunguza wafanyakazi kila kukicha. Uchumi wa taifa unaanguka. Serikali inatumia propaganda za Benki ya Dunia, hiyo ni World Bank, Shirika la Fedha Duniani IMF, Benki ya Afrika, kufanya propaganda kwamba uchumi wa taifa unakuwa vizuri kabisa. Lakini ndugu zangu, uchumi wa taifa lolote haukui kwa maneno, unapaswa kukua kwa vitendo. Uchumi wa taifa letu una hali mbaya sana hivi sasa, na kama hatua zisipochukuliwa tukaelezana ukweli, hatutafika mahali popote. Unajua pana ule msemo mmoja wanaotumia sana Waganda kwamba wanasema President Museveni has got more than 30 economic advisors, but when they meet to advise him, it is Museveni who is advising the advisors. Yani Rais Museveni ana washauri wa kiuchumi zaidi ya 30, lakini kila wanapokutana na Museveni ili kumshauri kuhusu uchumi wa nchi yake, Museveni ndiyo anayewashauri wale washauri, ndiyo anayotokea Tanzania. Kwa hiyo hilo lisipobadilika, uchumi wa taifa yetu utazidi kuanguka. Habari ya ujenzi wa viwanda itakuwa ni ndoto. Habari ya ukuzaji wa ajira itakuwa ni ndoto ya mchana. Lazima hatua zichukuliwe. Jambo la mwisho ambalo tuliwaitieni ni kukithiri kwa vitendo vya upendeleo wa wazi. Na sisi kama chama tunataka serikali itambue kwamba wananchi wanatambua vitendo hivi vimekithiri na vimezidi, na wanataka hatua zichukuliwe. Tatoa mifano miwili. Mfano wa kwanza, bomoa bomoa. Tokea serikali ya awamu hii imeingia madarakani, imetekeleza mkakati wake wa bomoa bomoa, ambao ilikuwa ni ajenda nadhani hata ya rais wakati ule akiwa waziri wa ujenzi. Rais wetu alikuwa anapenda kusimamia sheria wakati akiwa waziri wa ujenzi, na ameingia madarakani akasema hapata kuwa na msalia mtume, tutabomoa hata jengo la nani tutabomoa.
Serikali imebomoa maeneo mengi tu, lakini kila ikifika kubomoa Mwanza anakotoka rais, ubomoaji unasitishwa. Nakumbuka lile sekeseke la kuondolewa machinga, ilipofika Mwanza oda ikatoka haraka, wasiguswe. Juzi tumeona huu mfano hai, wananchi wa Kimara, Dar es Salaam, wameishi pale miongo na miongo iliyopita, wana hati rasmi za umiliki wa maeneo yao na majumba yao. Serikali kaenda kuvamia kubomoa, wakaenda mahakamani. Mahakama ikaiambia serikali, msibomoe nyumba za wananchi wa Kimara mpaka pale ambapo mahakama itasikiliza kesi. Serikali ikadharau mahakama, ikabomoa nyumba za wananchi wa Kimara. Serikali Mwanza pana wananchi wamejenga nyumba zao kwenye hifadhi ya uwanja wa ndege. Waziri Lukuvi akatekeleza ile sheria ni msumeno kwamba tumebomoa Kimara, tumebomoa kwingine, na hapa Mwanza uwanja wa ndege umevamiwa. Na tena kwa bahati mbaya wavamizi hawa wa Mwanza wa viwanja vya ndege, wa uwanja wa ndege, wanaishi maeneo hayo kwa kuvamia, hawana vibali, hawana hati. Kwa hiyo nadhani Lukuvi akajiuliza kama tumebomoa pale Kimara na wana hati, kwa hiyo hawa wa Mwanza waliovamia hifadhi ya uwanja wa ndege na hawana hati, hawa ndio unawabomolea hata uwaulizi. Waziri akatoa oda ya bomoa bomoa. Juzi rais ametua Mwanza. Rais ameeleza utaratibu wa usimamishi wa kubomoa. Mawaziri wake wa ardhi na wadau wengine wakutane waangalie utaratibu mzuri wa kushughulikia swala la Mwanza, kwamba Kimara iko Rwanda na Mwanza iko Tanzania. Double standard za hali ya juu. Na sisi tunataka kumuonya rais na serikali yake kwamba vitendo hivi vya double standard na upendeleo vikiendelea, wakapewa msamaha wa rais, ni kwa mujibu wa sheria na katiba yetu. Wale walikuwa na hatia ya ubakaji wakakutwa na hatia na mahakama ya chini, wakakata rufaa kwenda mahakama ya juu, wakakutwa na hatia, wakaenda juu zaidi, wakakutwa na hatia. Walikuwa wanatumikia vifungo vyao virefu magerezani. Rais amewapatia dhamana. Watu waliokutwa na hatia, rais amewapatia msamaha. Wale mashehe wa Uamsho ambao wamepewa tuhuma za ugaidi, mpaka leo kesi zao hazisikilizwi. Yaani hivi sasa mtuhumiwa anapewa msamaha, ni mwenye hatia anapewa msamaha, mtuhumiwa anakalizwa gerezani. Double standard, upendeleo. Kwa hiyo matukio mengine ya upendeleo yakiendelea, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaingizwa katika matatizo makubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, chama chetu kwa kifupi kinataka hatua zifuatazo zichukuliwe. Kwanza, tunatoa wito kwa wananchi wote kubeba jukumu la kuikosoa serikali yao, kuikumbusha serikali majukumu yake, kuishauri serikali yao. Jamani Watanzania, hili sio jukumu la viongozi wa vyama vya siasa na wanasiasa. Jukumu na wajibu wa kwanza wa raia wa nchi yoyote ni kufuatilia utendaji wa serikali yao na kudai haki zao, ili vitendo hivi vibaya vya serikali viweze kupungua. Kelele za wananchi zinahitajika, Makelele yaendelee kupigwa. Na Tundu Lissu yuko pale kitandani Ubelgiji, amekuwa mara nyingi sana akiwasisitiza Watanzania, the only thing we can do to rescue our country is to continue point fingers to the government whenever the government is doing wrong to its citizens. Kila serikali itakapofanya makosa kwa wananchi wake, tuinyoshee vidole. Pili, chama chetu kinaendeleza mkakati wa ushirikiano wa wadau wote na taasisi zote katika nchi ili kuendelea kupambana tupate mabadiliko makubwa katika jeshi letu la polisi, idara yetu ya usalama wa taifa, idara ya uhamiaji. Vyombo hivi vinahitaji mabadiliko makubwa sana, na jambo hili napaswa nilizungumze hivyo hivyo lilivyo. Polisi inahitaji mabadiliko makubwa sana. Idara ya usalama wa taifa inahitaji mabadiliko makubwa sana, kwa nia njema kabisa. Kwa wale ambao wanadhani idara ya usalama wa taifa inafanya kazi yake vizuri sana na kwamba hahitaji marekebisho, na washauri wakatafute wasome kile kitabu kimeandikwa na Yeriko Nyerere cha ujasusi wa kiuchumi na kidola. Watakuta kwa kina kabisa standardi za utendaji wa vyombo vya usalama wa taifa na majeshi kama ya polisi na idara za uhamiaji vikoje duniani. Yanahitajika mabadiliko makubwa sana. Jambo la tatu, chama chetu kinawataka, kinawaomba na kuwatia moyo viongozi wa dini kwa maana ya maaskofu, mashehe, wachungaji, viongozi wote wa kiroho waendelee kuwa mstari wa mbele kuikumbusha serikali yetu majukumu yake. Hii sio kazi ndogo. Hii sio kazi ya wanasiasa kama nilivyosema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina wananchi takribani milioni 55, tunakwenda milioni 60. Wanasiasa hawafiki 1%. Sasa utaona ukiacha kazi ya kuirekebisha serikali mikononi mwa wanasiasa, unasema 1% ya nguvu kazi ya nchi ndio itumike kuirekebisha serikali. Haiwezekani. Tunajua viongozi wa dini watatishiwa, watawindwa, watasachiwa na wakati mwingine watashtakiwa. Lakini hiyo ndiyo dhamana ya uongozi wa dini. Waendelee kuifanya. Nne, leo, na kwa sababu nimekuwa na mifano mingi hatutaki kuirudia, tunaitangaza Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC kama majanga ya taifa na adui mwingine wa taifa. Mwalimu Nyerere aliwahi kutaja maadui wa taifa: ujinga, umasikini, maradhi. Baadaye adui mwingine wa taifa akaongezeka akawa Chama cha Mapinduzi. Adui wa tano ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na ZEC. Vitendo vya NEC na ZEC vimekithiri na visiposimamishwa, visipoonywa na mabadiliko makubwa yakaja kufanywa kimfumo Na kiuendeshaji kwenye NEC na ZEC, taasisi hizi zitaingiza nchi yetu kwenye machafuko. Juzi wale Chadema waliandamana kwa sababu ya NEC. Watu wamepigwa risasi, yule Akwilina ameuawa kwa sababu NEC wamekatalia fomu ili wahujumu vituo vya kupigia kura. Taasisi hizi kama mbeleni taifa letu litatumbukia kwenye matatizo makubwa, natabiri kwamba NEC na ZEC watakuwa wamehusika kwa kiasi kikubwa sana. Wananchi wa Zanzibar na Tanganyika sio wajinga, hawawezi kwenda kupanga foleni kwenye vituo vya kupigia kura kutokea asubuhi, huku msimamizi mkuu wa uchaguzi ni kada nambari 1 wa Chama cha Mapinduzi, huku msimamizi wa kata ambaye ni mtendaji wa kata ni kada nambari 1 wa Chama cha Mapinduzi, huku msimamizi wa kituo ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Tena ameweka mpaka picha Facebook, anasema ukitaka kumuua Kobe mvizie, yuko kwenye kituo cha kupigia kura. Juzi tulikuwa tunajaribu kusort out, tukaja tukagundua kwamba zaidi ya 90% ya wasimamizi waliosimamia uchaguzi hapa Kinondoni wote ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana kwenye vituo mliona mawakala wetu wanabebwa mzobe mzobe, wanatupa nje, masanduku ya kura yanaenda yanachukuliwa kwa nguvu kwenye vituo vya kupigia kura, mawakala wakilalamika wanatishiwa na polisi, na mwishoni iliposhindikana mawakala wanalazimishwa wasaini matokeo feki. Walivyokataa wakafukuzwa kwenye vituo vya kupigia kura. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina tena uchaguzi. Kwa hiyo wadau waendelee kujipanga, tunahitaji nguvu kubwa kabisa ya kufanya mabadiliko. Jambo la tano kabla ya matatu ya mwisho ndio tunamalizia. Vitendo hivi vya mauaji ambavyo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ama kwa makusudi ama kwa maelekezo vimekataa kutoa majawabu. Nilieleza mlolongo wa matukio ya utekwaji, mashambulizi ya kisiasa na kimwili, mauaji ambayo yamefanywa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yako mengi, tumetaja machache. Vyombo vile ambavyo vinatuhumiwa, maana vyombo, mazingira ya matukio haya, vyombo vyetu vya dola vinakuwa ni mtuhumiwa mkuu, kama ambavyo wabunge wetu kina Hussein Bashe, kina Nape Nnauye walieleza vizuri bungeni kwamba vyombo vyetu vya usalama ni mtuhumiwa wa matukio haya. Sasa mtuhumiwa hawezi kujichunguza. Tunaendelea kuungana na Watanzania wote na kuweka mbinyo, tulete vyombo huru kutoka nje vifanye uchunguzi wa matukio haya. Kama CUF ndio inaua watu, ijulikane kwamba CUF ndio ilimpiga risasi Tundu Lissu. Kama Chadema ndio inaua watu, tujue Chadema ndio inaua watu. Wachunguzi kutoka nje hawakosei. Kama CCM ambayo tunaituhumu ndio inaongoza vitendo hivi, tuambiwe CCM ndio inayofanya vitendo hivi. Kama ni usalama wa taifa, jeshi la polisi, iwe confirmed kwamba hawa ndio maadui wakubwa wa taifa. Mwisho na kwa umuhimu za ndani na nje ya nchi, alikuwa akipigania masuala ya haki, pinga udikteta, masuala ya watawala kuumiza watu wanaoongoza. Mwalimu alijenga taifa lenye misingi ya haki. Mwalimu alipoondoka madarakani, alipoingia Mwinyi, Mwalimu Nyerere hakusita kusimama hadharani kila siku na kuionya serikali ya Mwinyi kila ilipokuwa inaenda kombo. Mwalimu alieleza. Mwalimu alikuwa anafanya kazi ile akiwatengenezea njia viongozi wanaomfuata kwamba wanavyoondoka madarakani kazi yao ya uongozi wa nchi haiishi, wanabaki kama wazee katika taifa lolote, kuwa guide na kuwaongoza wale walioshika kijiti cha madaraka. Mwalimu Nyerere alifanya kazi hii vizuri sana mpaka Mkapa alipoingia madarakani mwaka 95. Nyerere alisimama hadharani na kuionya serikali ya Mkapa mara kwa mara. Nyerere ndiyo muasisi wa Chama cha Mapinduzi, wale ndio waasisi wa TANU. Lakini misingi ilipovunjwa, Nyerere ilifikia wakati akasema CCM ikiacha misingi sio mama yake, ataiacha. Sasa leo taifa letu liko kwenye wakati mgumu kisiasa, watu wanauawa, demokrasia imedhibitiwa, viongozi wa dini wanadhibitiwa na kutishwa, watu wanatekwa, mili inaokotwa kwenye sandarusi kila siku. Mzee Mwinyi uko wapi? Mzee Ali Hassan Mwinyi uko wapi? Kazi aliyokuachia Nyerere ya kusaidia watawala wanaofuatia unaifanya? Huifanyi. Mzee Mkapa uko wapi? Falsafa ya maisha duniani ni dunia ambayo tunaachiwa tukikabidhi kizazi kinachofuatia dunia nzuri zaidi. Mkapa uko wapi? Mzee Kikwete, wewe ndio uliyetuletea Magufuli. Magufuli pana mambo hafanyi sawa sawa, na tunazungumza kwa uwazi. Mzee Kikwete uko wapi? Mzee Butiku, Mzee Warioba, ni vyeo ambavyo mmepewa kwenye serikali ya Magufuli. Vyeo ni zaidi ya watu ambao wanapoteza maisha yao katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyinyi wazee leo tunawasihi, tunamsihi mpaka Kardinali Pengo anakutana mara kwa mara na Rais Magufuli, na huu ni wakati wa Kwaresma. Wakristo tuko kwenye mfungo. Askofu wetu mkuu Pengo, zungumza na Rais Magufuli. Sisi Wakatoliki hatuamini katika watu kutekwa, watu kuuawa, watu kukatwakatwa kama vitunguu. Tunawataka wazee wa taifa hili, pamoja na maombi ya Rais Magufuli ya kumwombea, waendelee kumshauri, waendelee kumpa nasaha, waendelee kumuonesha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina uelekeo mbaya. Ndugu zangu, chama chetu kinawashukuru. Asanteni sana.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.